أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Na kama mtakufa au mkiuawa kifo cha aina yoyote, maana vifo vina sababu nyingi. Ndio Abu Tamama akasema, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi, yule ambaye hatokufa kwa upanga atakufa kwa kitu chochote kingine.
Atakufa kwa risasi, atakufa kwa kupigwa, atakufa kwa kunyongwa, atakufa kwa malaria, atakufa kwa maradhi, atazama baharini. Man lam yamut bisaifi mata bighairihi. Taaddadat alasbabu, sababu za kifo ni nyingi. Walmautu wahidun, lakini kifo ni kile kile kimoja, kufa ni kufa tu, lakini sababu za kufa zipo nyingi. Kwa hiyo wala imuttum au kutiltum, kama mtakufa au kuuawa vitani, la ila Allahi tuhsharun. Lamu hapa ulama tafsiri wanasema ni lamu alqasam, ni lamu ya kuapa. Wala imuttum, na wallahi mtakapokufa, kama ile ya kwanza, wala in kutiltum fi sabilillahi au muttum la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un, na wallahi kama mtauawa au mtakufa, yani ni lamu ya kuapa. Mwenyezi Mungu anaapa yeye mwenyewe kwa mwenyewe, anajiapia mwenyewe. Na kwa hiyo mkifa au mkiuawa, la ila Allah, anasisitiza kwamba nyote mnaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhsharun, mtakusanywa. Ya rate, kama ingekuwa kufa ndo basi, ingekuwa kufa ndo story imeisha, ingekuwa afadhali kweli kweli, kwa sababu katika hii dunia kuna watu tunatamani kufa kwa sababu ya madhila yanayotupata, tabu, ufukara, mambo mengi katika dunia, mpaka ukaona mtu anasema bora ningekuwa sipo katika dunia. Kwa sababu gani? Ya yale yaliyokukabili, ili ukapumzike. Lakini kumbe kufa sio kupumzika, kufa ni mwanzo wa maisha mengine. Kwa hiyo almautu intiqalu ruh min marhalatin ila marhalatin ukhra. Kifo maana yake ni roho kuhama kutoka katika stage kwenda kwenye stage nyingine. Ndio ile msemaji akasema, walau annana idha mutna turikna lakana almautu raha likulli hayy, lau tungekuwa tukifa basi tumeachwa tu ndo tumeshakufa, basi mauti ingekuwa ni mapumziko kwa kila aliye hai, ingekuwa kila mmoja anatamani kufa akajipumzikie. Walakinana idha mutna bu'ithna thumma nus'al an kulli shay, lakini tukifa kumbe tutafufuliwa, tutakusanywa, afu tutaulizwa kila kitu tulichokuwa tukikifanya katika dunia. Sasa hakuna kupumzika. Kwa hichi kituo ambacho sisi tupo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuliko kile kituo ambacho tunakwenda kukusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuna maswali, umri wako uliutumia vipi, ujana wako. Vijana, ujana huu ni rasilimali kubwa ambayo Allah atakuuliza pale ulipokuwa kijana, hasa ulikuwa ukifanya shughuli gani? Ndio maana vijana wamewekewa kivuli, haikuambiwa wazee, haikuambiwa wazee. Shabun nashaa fi ibadatillah, haiwe sheikhun, hapana, kijana aliyekulia katika ibada ya Allah. Katika watu saba watakaokuwa katika nini? Kivuli. Kwa nini kijana? Kwa sababu kijana na mambo mengi ya kumshughulisha, mpaka kukaa hapo ukaacha ma Instagram, ma Facebook, makundi ya kuchati, ukaacha maskani zilizokuwa zimejaa music, ukaacha gat na marungi, japokuwa wenyewe wanayaita maini. We ukaacha vitu vyote hivi, ukawa umestrike sala, zaka, saum, ibada. Ni kitu kikubwa sana. Angalau yule mzee, watu wengine wanasema yule anaona yuko karibu kufa, ndio maana anajifanya na sali sali, japokuwa hata kijana anakufa, lakini yule mzee ndo huwa anadhaniwa zaidi kwamba yuko karibu kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Iyadh Qadhi alimwona mtu anatembea, akamuuliza kam umruk, una umri gani? Akamwambia situna aman, na umri wa miaka 60 mimi. Akamwambia idhan anta mundu 60 aman tamdi ila rabbik, inaonekana wewe uko karibu kufika kwa Mungu, kwa sababu kuanzia mwaka 0 mpaka 60 unatembea tu unakwenda kwa Mungu, karibuni utafika. Miaka 60 wewe una walk tu, ungekuwa umefika wapi? Ushamaliza Burundi unakwenda huko, ukaribu kufika unakokwenda. Sasa mzee mwenye miaka mingi kwa karibu kufika, kijana Hatafika na yeye inawezekana safari yake akafika kwa Mungu miaka hiyo hiyo 20, lakini maudhanna ya kwamba watu wazima ndio wanatangulia kwa umri wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kufa sio kumalizika kwa mambo, bali kufa ni kuanza kwa mambo mengine mapya. Umri wako, ujana wako, mali zako na elimu yako, hizi zote Allah atakwenda kukuuliza. Kwa hiyo ukichuma, angalia vizuri unachokichuma. Ukiishi, kanyaga pahala unapochagua, chagua pahala pa kukanyaga. Ukiwa na elimu, angalia namna unavyoitumia elimu yako. Ukiwa na mali, itizame hiyo mali itakavyokuwa inatolewa katika miradi gani. Mali ina maswali mawili, an ilmi, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mali utaulizwa uliichuma vipi na uliitoa katika miradi gani. Kwa hiyo shabab, vijana, tumieni vizuri ujana. Hasa na kuutumia vizuri ujana ni kudumu katika ibada, pamoja na kwamba wewe ni kijana, na ukifanya dhambi rudi kwa Mwenyezi Mungu haraka. Ukimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiache ukasema ngoja nifike miaka 60 nikahiji. Haraka rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa Allah tutakusanywa. Wala imuttum au qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Baada ya kumaliza Mwenyezi Mungu kueleza habari ya maudhui ya wanafik baada ya vita vya Uhud kumalizika, bila shaka mtu ambaye pale nyumbani mzazi baba anatoa amri kwa watoto wake hawakusikiliza, baba huwa mkali sana. Mwalimu anayetoa amri kwa wanafunzi wake wasiosikiliza, mwalimu huwa mkali, na ufikia pahala mtoto akasimamishwa masomo akaambiwa asije, au akiingia yule mwalimu darasani anaambia lazima atoke, asiingie katika hisa zake, mikwaju ikatembea sana pale. Mambo mengi yanatokea kwa sababu hasira za yule mwalimu au yule mlezi kutokamana na kwamba amri zake hazikuchungwa. Sana Mtume ni mlezi, na Mtume hakusikilizwa amri zake wakati wa vita. Mtume watu walimkosea, mambo mengi yalipita baada ya hapo. Lakini baada ya kukosewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa taamala maa ashabi, kilichotokea baadaye ni nini? Ndo aya iliyokuwa mbele yetu leo inatupa habari namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na wanafunzi wake na masahaba zake na waumini wake na watu wake. Na hivyo hivyo anavyoishi Mtume na watu wake, ishi na wewe na watu wako, ishi na watoto wako, ishi na wanafunzi wako, ishi na raia wako, ishi na watu ambao unawatawala, ishi na kundi ambalo wewe nakuona ni kiongozi wao. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Angalia Allah anasemaje, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rahma, huruma. Rahma ni huruma, kwa sababu ya huruma allati audaaha Allahu fi qalbik, huruma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika moyo wako ewe Muhammad. Linta lahum, umekuwa laini kwao wao. Linta lana, mtu aliyekuwa laini, yani flexible, mtu ambaye anaweza akacooperate na yeyote, akacoordinate nao maishani. Yani Mtume saa sallam namna alivyokuwa na tabia, mtu mnyonge katika jamii anajua namna ya kuishi naye, tajiri anajua namna ya kuishi naye, maskini anajua namna ya kuishi naye, mtu badawi kutoka huko majabalini, au mtu kutoka shamba huko anajua Mtume namna ya kuishi naye, mtu mkali Mtume anajua kuishi naye, mtu mpole. Yani watu katika mazingira yote wakimuona Mtume wamefika, kwa sababu anaweza akataamali na watu wote. Unawezekana ukawa upo mimi mtu fulani bwana, kuongea naye siwezi, Wapo watu aina hiyo, salamu yake tu ni matusi. Sasa ukimwona kule unabadilisha njia, maanake atakukera tu. Kauli zake zote ni chafu, ni mbaya. Lakini kuna watu wengine wanawaweza watu kama hao na wanawatuliza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabia zake alizokuwa nazo mpaka leo Uislamu umefika ulikofika, ziangalie katika aya hiyo, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa huruma aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika roho yako, katika moyo wako ewe Muhammad, linta, umelainika kwao, yani lahu linu janibi. Mtume alikuwa yule aliye pembeni mwake alikuwa haoni ugumu wa kusema, kuuliza, kutaamali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aina hiyo, unajua kuna mtu mwingine uko naye lakini unaogopa hata kumuuliza swali. Kwanza unamuibaiba kumtizama kwenye macho kwanza, haijabadilika rangi macho yake, unaibaiba kuona kama ana smile au hana, unaibaiba kuona maneno anayoyazungumza, au unaangalia leo kafurahi, leo anaulizika leo. Kuna watu wengine hawauliziki, na hasa katika madarasa waalimu wanatakiwa wawe kama hivyo, wale wanafunzi wawe wana jura ya kuweza kutaamali na walimu wao wakati wowote, kwa sababu ule ukali ule haujengi wala haulei. Ukali unatakiwa pahala pake. Kuna pahala pengine ndio unakuwa mkali, lakini ukali wenyewe sio moja kwa moja, kwa sababu mwanafunzi pia akipata mwalimu mkali, mara nyingine ndio akili zote unazirusha kwa ule ukali wako. Lakini nenda naye kidogo, step by step, unakuwa mkali pahala panapohitajika, unakuwa mpole pahala pengine, unakuwa friendly kwake, nini, ni kama rafiki. Basi mwanafunzi anakuwa mpaka yule mwalimu anampenda kwa sababu ni mlezi. Lakini kuna baadhi ya walimu wanachukiwa kweli kweli na wanafunzi, si kwa sababu tu ni wakali, wao hawana urafiki. Kuna haja ya walimu kusoma turuku tadris, yani njia za usomeshaji na njia za ufikishaji. Amjue mwanafunzi wake, ampe nafasi ya kuweza kuuliza swali analotaka, ampe nafasi ya kuweza kubadilishana mawazo naye. Rasulullah alikuwa hivyo, linu janibihi linta lahum. Pamoja na yote yaliyotokea, wamekukaidi, wamekuasi amri, lakini hukwenda ukawaambia bwana, mimi leo mmenikera kweli kweli, na kutoka leo asinisemeshe mtu katika nyinyi. La, si unaona watu wengine, hata makocha wa timu ya mpira, timu hii leo imenikera sana, mmefungwa magoli kama anawatukanene, eh? Alafu basi mimi na nyie tukitoka uwanjani, kamateni njia yenu na mimi njia yangu, baada ya wiki ndo tutaonana. Rasulullah pale pale amekuwa laini nao, ndio mmenikosea, mmefanya mambo mpaka mimi nimepigwa, nimepasuliwa, nimevunjwa meno kwa sababu yenu nyinyi. Mmeambia msiondoke, mmeondoka. Tena Mtume alisisitiza, hata mkituona sisi tumewapiga hawa mpaka tumewapeleka Maka, nyinyi hapa katika jabali msishuke, sisi tushafika Maka, nyinyi mko Madina, hamna ruksa ya kushuka. Ndio Mtume aliposema. Na mkiona wametupiga wao, wametuondoa uwanjani, wametupeleka mpaka Madina nyumbani, wametufukuza, nyinyi hapa msishuke. Ina maana kushinda kwao wale watu ilikuwa Mtume kishaona kwamba hapa strategic yake ni very important kwa wanajeshi wake, kwa hiyo msiondoke kwa hali yoyote. Wale waliondoka. Sasa mtu umemkera kiasi hicho, alafu amekuja amekuwa ni laini kwako bado, unafikiri ni mtu aina gani? Vijana wengi nimewapa mfano wa mpira hapa, wanajua maana mpira. Kocha ulazimika mpaka kumuuza na kumtoa katika timu player wake, beki wake, kwa sababu alifanya grave mistake.
Alifanya matatizo makubwa sana, akasababisha timu yote maanawia ikafungwa magoli na vitu kama hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni murabbi, ni mlezi anayejua namna ya kulea. Kwa hiyo ametoka katika hali nzito ngumu, watu wameuawa kwa sababu ya kuasi baadhi ya watu amri zake, lakini pamoja na hayo lana, amekuwa na ulaini kwao, linta lahum. Tunaelewana? Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika roho, moyo wako. Rehma ni huruma. Kwa huruma zilizokuwemo ndani ya mwili wako ewe Muhammad, ndani ya moyo, huruma hizo ndizo zinazokufanya ukawa laini na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, man la yarham, yule asiye na huruma, la yurham, hatorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonyeshe aina ya huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10 baada ya Mtume kupewa utume. Mwaka wa 10 nubuwa, ina maana hapo yuko Maka bado hajatoka kwenda Madina. Na historia ya Mtume inagawika katika sehemu mbili: al-ahdul maki, zama alizokuwa akiishi Maka, miaka zaidi ya 13 aliishi Maka. Alafu kuna ahadul madani, zama alizoishi bwana Mtume Madina, ambayo ni miaka 10. Kwa hiyo miaka 13 ya utume aliokuwa Maka bwana Mtume, ukijumlisha na miaka 10 unapata miaka mingapi? 23. Hii ndiyo miaka yote ya dawa. Tunafahamiana? Miaka 23 peke yake ndio miaka ya kulingania Uislamu aliolingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. 13 wapi? Maka, na 10 Madina. Sasa wakati Mtume yuko Maka mwaka wa 10, mambo yalikuwa mazito sana. Ina maana mwaka wa 10 tayari Mtume ameshatoa amri Waislamu wahame katika nchi ya Maka waende Ethiopia. Katika mwaka wa 7 mpaka wa 5, wa 6, vuguvugu la kuhama kutoka Maka kwenda Ethiopia lilianza. Akawaambia, mnateswa sana watu wangu, lakini Ethiopia yuko mfalme mwadilifu, na hakika mkienda kule mtapokewa vizuri na hamtodhulumiwa naye. Angalia namna Uislamu unavyowaheshimu hata watu ambao si Waislamu, lakini ni waadilifu, wanafanya uadilifu mpaka Waislamu wanaambiwa nendeni huko kwa mtu mwadilifu. Na hiyo ni Afrika. Ethiopia ni Afrika ambayo leo mizozo yote ya ujabaruti tunaambiwa iko Afrika. Vikwazo tunawekewa na watu wa Ulaya kwa sababu ya viongozi wetu wa Afrika wanaong'ang'ania madaraka na vitu vyote wanatuambia sisi. Lakini angalia Mtume alivyokuwa anaisifu Afrika ikiwa na mfalme Najashi wakati huo, iltahiqu biha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, huyo mfalme hadhulumiwi mtu. Mimi niwaambie kitu ndugu zangu, vile vikwazo ambavyo watu wanawekewa, vile vikwazo vinawahusu watu wadogo wadogo, wala haviwagusi wao viongozi wenyewe waliosababisha, haviwagusi wala haviwatetemeshi. Wale watu wadogo ndo wanaumia. Wao wanaweza kuwa wana pesa za kula wao na wajukuu wao na vitukuu vyao na vilembwe na vilembwekeza. Sasa hao wanaowekea vikwazo itawafaa nini? Vikwazo vinawaumiza wale raia ambao kila siku wanaenda sokoni, wakirudi wale ndo wanaumia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitizama vizuri katika nchi zilizoizunguka Jazira Arabia, akaiona Ethiopia na akamsoma. Na hii ni dalili kwamba Mtume alikuwa aware, alikuwa na yakadha ya kujua historia na mambo ya dunia. Yuko Maka, lakini anajua mahala fulani kunaendelea nini, sio upo upo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata habari, anafikiria wapi ninaweza kupata maslahi fulani, nendeni Ethiopia. Watu wakaondoka na watoto wake Mtume pia, wakwe zake, Waislamu wanyonge wote wakaenda zao kule, alhamdulillah, wakastakir.
Na wakabaki kule muda mrefu, na ile ikaonekana natija yake mpaka yule mfalme alisilimu, Mfalme Najashi. Sasa katika mwaka wa 10 Mtume SAW salam aliamua kuondoka mwenyewe sasa Makka, madhila yalipozidi, akasema bora niende zangu sehemu hapa kuna kabila kubwa linaitwa Thaqif, liko pahala panapoitwa Taif. Siku hiyo Mtume ametoka kwa miguu, hakupanda farasi wala punda, kwa sababu hakutaka kuwaonyesha watu kwamba anahama, lakini ilikuwa Mtume anahama na anataka kwenda kule apate sapoti ya watu kueneza dini. Alitoka yeye na kijana wake akiitwa Zaidu ibn Haritha. Kufika Taif, kitu kilichompata Mtume hakijawahi kupata hata katika vita vya Uhud. Na Bibi Aisha alimuuliza Mtume, hili lililokupata katika vita vya Uhud, kweli katika maisha yako yote ya kulingania dini kuna jambo kubwa kuliko lile lililokupata? Mtume akasema, wallahi kuna jambo kubwa lililonipata kuliko hili lililonipata katika vita vya Uhud, ya kupasuliwa uso na kupigwa kichwa kikapasuka na mdomo, meno yakavunjika. Hii si kitu. Sasa Mtume anaeleza hili lililompata katika vita, katika hijra ya wapi? Taif, kwamba lilikuwa kubwa kuliko hili lililompata katika vita vyao. Kuna mtu likampata jambo katika mwili wake hasa akasema sio kubwa, kuna kubwa zaidi kuliko hili limenisibu. Lipi ya Rasulullah? Anasema nilifika Taif nikiwa na imani kwamba watu wa hapa namna walivyo wastaarabu na kabila lao kubwa watanipokea vizuri, lakini niamini ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, Mtume alipokewa kwa mawe alipofika Taif, alipigwa mawe kweli kweli, alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Zaid ibn Haritha ikawa yeye amejitolea kumkinga Mtume, ni ngao, bora yampate yeye mawe yale kuliko yampate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ilmu ya sira inahadithia zile damu zilizokuwa zikimchuruzika Mtume mpaka zinafika kwenye viatu vyake, zinalia kama tope wakati wa mvua. Mtume wetu anapigwa kiasi hicho. Kisha wale watu wa Taif walipomuona amezidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatuma vijana wao kwamba nendeni mkamtukane, nendeni mkamdhalilishe. Vijana mashababu wakatoka wakawa wanamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawaambia, basi in kuntum qad fa'altum ma fa'altum, msikilizeni Mtume sahibu qalbi rahim, ikiwa mmeshayafanya haya mlioyafanya kwangu, mmeshanipiga kiasi hiki, mmeshawatuma vijana wenu wamenitusi kiasi hicho, in kuntum qad fa'altum ma fa'altum, na kuombeni ombi moja. Ombi gani? Msikilize Mtume, ombi gani? Uktumu anni la tuhadithu bihadha Quraishan, hii iwe kati yangu mimi na nyinyi, iwe siri yetu. Mmeshanipiga, naam, mmeshafanya vyote mlivyofanya, lakini hii iwe siri, msiende mkapeleka habari Makka nilikotoka kwetu huko, kwamba jamaa kaja huku na sisi tumemfanya hivi. Uktumu anni, yaficheni haya, iwe baini wa bainakum. Wale wakacheka, wakaita fulani, uko wapi? Huyo ndio alikuwa kama balozi wao. Njoo, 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 njoo. Yani lile lile lilosema Mtume msilifanye, wanamuita yule, njoo, aina farasuk, farasi wako yuko wapi? Yuko pahali fulani. Khudh dabatak idhhab ila Makka, chukua farasi wako nenda Makka, waambie Makuraish Muhammad alikuwa kwetu na tumempiga mawe kweli kweli, alitaka kutuletea mambo yake ya kwamba Mungu ni mmoja. Akatumwa mtu kwenda kuzipeleka habari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka, lakini kuondoka anasindikizwa bado na watoto waliokuwa wakimtusi. Wakapata pahala kuna shamba la Ibn Rabia, watoto wawili wa huyo Rabia, Utba na Shaiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kitako pale, anaanza kupata angalau utulivu kwa kipigo alichopata. Chini ya kivuli amekaa, anajifutafuta damu, anajiuguza pale. Akaja malaika kutoka mbinguni akiongozana na malaika mwingine, yani Jibril na malaika mwingine. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, Allahu yursilu ilaika salam, Allahu yaqra'u alayka salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Mimi ni Jibril, huyu niliye naye anamuintroduce kwa Mtume ni malakun yusamma malakul jibal, huyu ndo mwenye kuya, yani in charge wa majabali, haya majabali yote haya, huyu ndo mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu amenituma, ameniambia huyu amekuja kwa ajili ya kufanya jambo moja tu. Watu wa Taif wamekupiga mawe, na mawe yanatokana na majabali, na majabali mwenyewe ndo huyu hapa. Sasa mpe ishara mwenye majabali afanye mambo yake, kwa sababu Taif kulikuwa kuna majabali mawili. Unajua nchi yote ile Maka wapi ni nchi ya majabali. Sasa kuna majabali mawili yamekaa hivi. Anasema amekuja special huyu, ukitaka haya majabali mawili haya yaliyokaa hapa yote haya yatapondwa pondwa juu ya vichwa vyao, iwe jazaun min jinsi al-amal, malipo kwa kitendo kama kile walichokifanya cha kukupiga wewe mawe na sisi tuwapige mawe, lakini mawe yenyewe tutakayowapiga sisi ni haya haya majabali, tuwadondoshe juu ya vichwa vyao, asibaki mtu hapa. Sio mchezo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana. Unasemaje Jibril? Na mai malakul jibal in shi'ta. Ukisoma vitabu vya sira utapata hii ibara, in shi'ta ya Muhammad, ukitaka Muhammad, ukitoa amri, ukiniruhusu, in shi'ta utabiqu alaihim al-akhshabain, usqit alaihim al-akhshabain, haya majabali mawili mimi nayadondosha juu ya vichwa vyao. Sasa hivi ashir, toa ishara, bonyeza hiyo kitufe chekundu, basi itaona ishara, wala usiseme kitu, sema ishara tu, mimi nitawafanyia hawa operation ya hali ya juu kabisa, kuwadondoshea mawe. Hebu muondoe mtume pala hapo, jieke wewe, jieke wewe pale kwamba sasa hivi ndo umepigwa mawe sana hivyo, unaroa, unakwenda katika hali fulani. Sasa amekuja malaika anakwambia hawa waliokupiga mawe nataka niwafanye nini? Uone jawabu utakalolitoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikilize jawabu lake alilomwambia huyu malaika wa majabali. Kaambia, arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, mimi nategemea katika miti ya migongo ya hawa watu watakuja watu watakaosema la ilaha illa Allah. Kisha akanyanyua mikono Bwana Mtume, ile mikono unataka kuona utasemaje? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, wasamehe watu wangu kwa sababu hawajui wanachokifanya. Kisha akaelekea kwa Mwenyezi Mungu akasoma dua hii, Allahumma inni, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi ashku ilaika dha'fa quwwati, na kushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Anasema mambo mengine kabisa Mtume, maana mikono amenyanyua, anashtaki hali yake kwa Mwenyezi Mungu kwamba labda mimi nimekuwa dhaifu mpaka siwezi tena kuipeleka gurudumu ya dini, nimekukosea, si kama nimekosa, haya yote yananipata kwa sababu ya udhaifu wangu nini, naomba nisamehe ya Rabbi. Ashku ilaika dha'fa quwwati, na kushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na kushtakia uchache wa ujanja wangu, hila sina, sina nguvu zaidi ya hizi. Hifadhi hii dua, utaikuta katika vitabu vya sira. Ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, na kushtakia unyonge wangu kwa watu.
Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu, anta rabbul mustad'afin, wewe ndio mlezi wa wanyonge, wa anta rabbi, na wewe ndo mola wangu. Ila man takiluni, unaniacha kwa nani mimi? Ila aduwin yatajahamuni au ila baidin mallaktahu amri, unaniacha kwa nani? Kwa maadui zangu wanifanye wanavyotaka, au niache kwa mtu ambaye ameniacha mimi hataki kuninusuru? Lakini mwisho akasemaje? Ya Rab, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Ikiwa haya yote yanayonisibu ya Rabbi, bado wewe huna hasira na mimi, hukunikasirikia, basi sijali kupigwa, sijali kudhalilishwa, maadamu huna hasira na mimi. Lakini kitu kikubwa kitakuwa kama umenikasirikia, ndo yote haya yananipata, hapo nitakuwa nimehasirika sana. Mtume anashtakia mambo mengine akusema, Allahumma inni ashku ilaika haula, Rabbi, mimi nakushtakia hawa walionipiga kwa mawe, nakushtakia. Mtume hakusema hivyo abadan. Ashku ilaika dha'fa quwwati, nakushtakia udhaifu wa nafsi yangu. Kuna huruma zaidi ya hiyo? Ndio maana Jibrili yuko pembeni anatikisa kichwa kwa jibu alilolisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia in shi'ta akhsif alaihim al-akhshabain, mkitaka haya majabali yatadondoka kuwadondokea juu ya vichwa vyao. Akasema la, msiwadondoshe majabali, hawa watakuja kusilimu siku za mbele hapa. Na ukifuatilia sira tuliona Thaqif bali ndio nchi ambayo ilithubutu hata baada ya Mtume kufa, imani yao ilikuwa ya hali ya juu sana, hawakurtadi wengi. Na Jibril akisema sadaqa au sabaqa man sammaka raufa rahim, yule aliyekuita Muhammad Raufu Rahim. Sifa hizi pia Mtume alikuwa nazo. Si ajabu sifa za Mwenyezi Mungu na viumbe wake kuzichukua. Kwa hiyo Raufu Rahim vile vile Mwenyezi Mungu amemsifu nayo Bwana Mtume sala salam, mwenye huruma, tena huruma iliyo kubwa kabisa. Laqad jaakum rasulun, katika Suratu Tauba mwisho mwisho kule aya ya mwisho, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujilia Mtume akatajwa sifa zake, azizun alayhi harisun bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mwenye huruma. Ikiwa hawa si waumini ni makafiri, lakini Mtume alikuwa na huruma wasije wakasagwa sagwa. Je, kwa mtu muumini itakuwaje? Ndo fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr faidha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Walau kunta faddan, na ungelikuwa fedhuli, faddan, ungekuwa mkali. Faddan ni mtu ambaye hana maneno mazuri, ni mtu ambaye hana tabia nzuri. Faddan, ungelikuwa fedhuli, ungekuwa mkali, si laini, kinyume chake, mpole. Watu wamekufuata, wameamini kwa sababu ya tabia zako za upole. Lakini walau kunta faddan, ungekuwa mkali, ghalidha alqalbi, tena mwenye moyo mzito mgumu uliosusua. Kuna nyoyo nyingine za watu ukizifananisha na mawe pia utakuwa bado hujazipa haki yake. Ndio maana katika Qur'an Allah anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Mawe pia upasuka yakatoa maji, mawe yanapasuka. Ukivuka Tanzania kabla hujafika Burundi pale kuna mlima mrefu unaitwa Bugarama.
Ule mlima ni mawe, ni mawe, lakini yanatoboka yale mawe, kunatoka maji, maji tamu kweli kweli. Jiwe limepasuka limetoa maji. Ukisema moyo kama jiwe, unaudhulumu jiwe. Jiwe bali upasuka likatoa likaleta manufaa. Kuna nyoyo nyingine ni zaidi ya mawe. Na mimi nashangaa, utasikia kafa na ugonjwa wa moyo mtu aina hiyo, wakati moyo wenyewe alikuwa hana. Imekuwaje na kufa na ugonjwa wa moyo? Heartless person, mtu ambaye hakuwa nao moyo. Moyo sio hicho kiungo tu, moyo ni maana kwa yale mambo ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo ndio kuna huruma ndani, kuna insafu ndani, kuna ile ukaambiwa maneno ukasikia. Kuna mtu umwambie maneno yote, kitabu chote cha Qur'ani msomee, anakwambia hapa bwana utagonga mwamba, na bado anakwambia, na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hao hajawapa nyoyo. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wewe Muhammad umelainika kwa sababu ya huruma aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Walau kunta faddan, ungelikuwa mkali fedhuli, ghalidha alqalbi, moyo uliosusua, lamfaddu min haulika, hao ambao unaona wamejikusanya kwako wanakusikiliza wangekukimbia. Hao masahaba hao wanaokupenda wangekuchukia. Lamfaddu, wangekimbia, min haulika, wakakuondokea. Kwa sababu ya tabia zako ndipo wakakusanyika wakakuamini. Ina maana watu walikuwa wanaingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za Bwana Mtume Muhammad. Sasa kila aliye kiongozi, aliye mlezi, aliye qaid, aliye mwalimu, aliye nani ambaye anajua nyuma yake kuna kikundi cha watu, lazima amwangalie Mtume alikuwa anaishi vipi na watu, ili apate kunali saada, afaulu katika mambo yake. Hapa kuna somo kubwa sana katika durusi za tarbia, huruma kweli kweli. Na hii ni manhaj, ni manhaj katika manahij za ulezi na kufikisha dawa. Lazima mtu awe na haya mambo. Kwanza awe na ulaini wa kutaamali na watu wake, hili ni jambo la kwanza, uwe nalo hilo. Pili, awe na huruma nao. Tatu, awe na maneno mazuri, sio fedhuli. Nne, asiwe mkali. Maneno mazuri hata wakati ukimpa mtu tafsiri, kuna maneno mazuri, kwa sababu si Waswahili wana maneno yao wanachunga kuepuka, maanake ikawa ni kama karibu na matusi. Mke wangu bwana ana mimba, hasemi na mimba, mke wangu mjamzito. Hakuna tofauti kati ya mimba na ujauzito, lakini wanalikwepa neno amemtia mimba bwana, amempa ujauzito. Unakwepa. Angalia, ni namna ya kuchagua maneno ya kuzungumza. Na mimi nayasema kwa sababu ndo nasomesha. Naam, nayasema lakini hiyo ni ikhtiyarul kalimat, ni uwe selective kwamba wewe huna haya basi unavurumiza tu neno lolote ndio linakuja hilo. Chagua maneno. Ndio yule mfalme aliyeota kwamba meno yake yote yamedondoka, ameletwa mwenye kutafsiri ndoto, akuchagua maneno. Wewe na familia yako mtakufa nyote, pumbavu wakubwa. Hakuchagua nini maneno. Akaambia basi mwekeni ndani huyo asitoke mpaka familia yetu ife yote. Akaja mwingine kaambia mpe mfalme tafsiri ya ndoto. Akasema mfalme, utakuwa wa mwisho kufa katika familia yako. Akasema huyu mpeni cheo, huyu ndo mtu. Lakini ukifikiria maneno yenyewe ndo yale yale, yamebadilishwa tu rasun ala aqib. Kama familia yenu nyote mtakufa, ina maana we hubaki pia. Na ukiambia wewe ndo wa mwisho kufa katika familia yenu, ndo mmekufa nyote, wewe ndo wa mwisho, ndo yale yale. Lakini umefanyaje? Umebadilisha maneno. Huu ni mfano wa mtu akiwaongoza wenzake. Kuna pahali yafiche baadhi ya maneno, usiyaseme, usiwajeruhi watu, kwa sababu jeraha la ulimi linakwenda mbali sana kuliko jeraha la jiwe na kisu. Mtu utamwambia neno, wallahi hasilisahau maisha yake yote. Yule bwana aliniambia kadha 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 kadha.
Na hayo ndo mambo makubwa yalikuwa yameenea katika jamii yetu. Tunajeruhiana kwa maneno, tunaumbuana, tunafanyiana vitu visivyokuwa na maana. Sasa unaacha athari kovu kubwa ambayo haiponi, haiponi. Hivi vitu ni vya kijahilia, sio vitu vya Kiislamu. Uwe mtu mazungumzo mazuri na wenzako, moyo mzuri na wenzako, uwe na akhlaq nzuri na wenzako. Sasa hao ni wenzako tu, wanafunzi wako, watoto wako, raia wako, wanafunzi, wanadarsa wenzako. Vipi hata nyumbani kwako uwe na alaka nzuri na wao. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi ni masahaba zake, usiulize alivyokuwa akiishi na wake zake. Rasulullah anaweza akacommunicate na yeyote katika wale. Bibi Safia alikuwa analia kila wakati, analia, akiingia Mtume analia. Mzee, unalia nini mke wangu? Anasema mke wako Aisha amenikera, ameniambia ya Yahudia bintu Yahudiyin, Myahudi we mwana wa Wayahudi. Saa ingine wanakwaruzana, ameniita Myahudi mwana wa Wayahudi. Mtume swalla salam akamwambia, akikwambia tena Myahudi mwana wa Wayahudi, mwambie lakinna zauji Muhammad wa abi Musa wa ammi Harun. Mwambie hivyo. Siku nyingine akikwambia Myahudi, mwambie hivyo. Siku hiyo akamwambia Bibi Safia Aisha, akamwambia kweli Myahudi mimi, lakini abi Musa wa ammi Harun wa zauji Muhammad, babangu ni Nabii Musa, si ndo Myahudi mwenyewe huyo, ami yangu ni Harun ndugu yake Musa, na mume wangu ni Muhammad ibn Abd. Fadhila gani kama babangu mtume, ami yangu mtume, mume wangu mtume, unaniita Myahudi, umesahau upande mwingine? Angalia mtume namna anavyo solve problems. Hakumwambia bwana usikubali kudhaliliwa na mke mwenzako, akuita Myahudi nini, usiregee bwana, kuwa mwanamke sawa sawa. Hapana. Mwingine akimwambia, saa ingine Bibi Aisha akimwambia Fatima, hata kama babako alikuwa anampenda sana mamako, yani Bibi Khadija, lakini mimi ndo bikra wa pekee aliyenioa babako. Wanawake mara nyingine zinawapanda. Hata sisi msitione hapa, mara nyingine ukifika huko unapewa maneno yako kweli kweli, makanzu matupu tu, hamna chochote. Basi vumilia. Vumilia wakati mwingine lakini unajua kwamba kwa nini amefanya hivyo. Pengine na wewe ndo mwenye makosa. Naam, pengine wewe ndo mwenye makosa. Kwa hiyo kuwa na Sheikh Rahman anacheka, anajua ndo hayo hayo. Unaweza kuambia bwana, wewe mwenyekiti wako huko huko bwana, hapa wewe huna mwenyekiti wowote. Unaweza ukaambiwa hivyo. Kwa hiyo na mkimwona mwenyekiti anaambiwa hivyo, tafuteni njia polepole muondoke, msianze mkenda tena mkahadithia, sijui leo mwenyekiti amekiona, kumbe hana mwenyekiti wowote bwana. Kakaa kimya kama ndege amenyeshewa na mvua. Sasa afanye nini? Anamwambia mimi ndo bikra wa pekee aliyeolewa na babako, hata kama alikuwa akipendwa sana, maana mtume akimpenda sana Bibi Khadija. Mpaka siku moja amekuja mwanamke amegonga, amehodisha katika nyumba ya mtume. Mtume yuko ndani amelala na mkewe Aisha, amehodisha mwanamke. Mtume kanyanyuka, akaonekana kama amefurahi, akauliza nini? Akasema huyo ni Hala bintu Khuwailid, dada yake Khadija. Bibi Khadija ameshakufa zamani, lakini mpaka mgongo na kuhodisha alivyokuwa akihodisha Khadija, mtume alikuhifadhi, anajua. Na huyu dada yake Khadija Hala alikuwa anajua, na sauti yake pia ilikuwa inafanana. Sio, unaweza ukakuta mara nyingine mkeo na dada yake wanafanana mpaka sauti. Unajua sasa mke wangu huyo, kumbe si shemeji yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua mpaka sauti ya Khadija. Kwa hiyo yule aliyehodisha alimkumbusha Khadija, sema Allah litakun khala Hala bint Khuwailid, huyo ya Rabbi mjalie awe Hala bint Khuwailid. Ikifunguliwa mlango ni mwenyewe Hala bint Khuwailid.
Na sasa anasema hivyo Mtume wakati Bibi Aisha iko pamoja naye. Sasa unafikiria kutatokea nini hapo? Nasema mimi sijaona mtu anayemtaja taja mtu ambaye kishakufa zamani kama wewe. Khadija tu, Khadija. Kwani huyu Khadija hasa alikuwa nani? Mwenyezi Mungu alimjalia ni mwanamke kizee, midomo yake imekuwa imepiga wekundu kwa utu uzima wake. Sasa wewe umepata mwanamke mdogo mdogo, bikra bikra, bado tena unamtaja Khadija, Khadija, Khadija wa kazi gani? Mtume sala salam akasema hajanipa Mwenyezi Mungu bora kuliko Khadija. Lakini haya yalikuwa ni mafunzo anampa Bibi Aisha. Atani Allahu minha auladan, Mwenyezi Mungu amenipa watoto kutoka kwa Bi Khadija. Na Mtume hakupata watoto isipokuwa kwa Bi Khadija, kwa wake zake, isipokuwa kwa suria wake Sayyida Maria al-Qibtiyya akamzalia mtoto mmoja Sayyidina Ibrahim. Na amenipa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Khadija watoto. Alinipenda wakati watu wananichukia, aliniamini wakati watu hawataki kuniamini, alinipa msaada wa mali yake wakati watu wamezuia msaada yao ya mali zao. Wallahi hajanipa zaidi kuliko Khadija. Alikuwa anampenda. Kwa hiyo alipomwambia Bibi Fatima kwamba mimi ndo mwanamke wa pekee bikra aliyeolewa na babako na wala hakuna bikra mwingine, Bwana Mtume saa sallam akamwona Bibi Fatima analia, akamuuliza unalia nini? Akamwambia Mama Aisha ameniambia moja mbili tatu, kwamba wewe hata kama ulikuwa unapendwa sana, lakini yeye ndo bikira wa pekee. Mke wako mkubwa alikuwa thayib, alikuwa mjane tu, alimeolewa na watu wawili kabla yake, yeye hajaolewa na mtu yoyote. Akamwambia basi na wewe mwambie kama babangu alikuwa wewe ukiwa bikira, basi na mamangu aliolewa na babangu, babangu akiwa bikira hajaoa mwanamke yoyote mwingine. Basi yamekwisha, yamekwisha, khalas. Maneno mazuri haya yakiweka kile kitu pahala pake. Sijui kama tunafahamiana. Basi pia wakati ukiongea usiwe fedhuli, usiwe fedhuli. Hatari yenyewe sio ufedhuli tu katika vijana wa Kiislamu. Mimi nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanakodiwa hasa kwenda kuzungumza ufedhuli. Bwana, mkitaka mtu atukanwe kweli kweli, nendeni kwa fulani. Na ukienda pale kwa madaha kabisa, mmefika hapa, hapa ndo ndipo hapa. Mimi bwana simwachii mtu, nampa kweli kweli. Basi hizi ni moja katika akhlaq mbaya katika jamii ya Kiislamu, zinapaswa kupigwa vita. Muislamu hawe fedhuli, hawe na moyo mkavu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa moyo uliosusua mkali wangekukimbia ewe Muhammad. Fa'fu anhum, wasamehe, wasamehe makosa waliokosea. Afaf alafu, fa'fu anhum, wasamehe. Wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa walioyatenda. Umeona hapo mambo yote hayo Mtume alikuwa nayo. Fa'fu anhum, wasamehe, dhalmi wasamehe. Wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa akiwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahum, ikiwa ni pale pale mbele yao au kwa siri. Haya yote ni mafunzo unapewa wewe mwalimu, kwamba wasamehe wanafunzi wako wakikosea, waombee msamaha, wajali, fa'fu anhu wastaghfir lahum. Kisha haya yote yaliyomsibu Mtume hapa isije ikaonekana ile rai ile yalokuwa imetolewa na mambo ya kushauriana haya, kumbe hayana msingi. Bora mimi siku ile lililokuwa lime strike tu katika akili yangu, ningetoka mimi nikalifanya moja kwa moja. Lakini Mtume alifanya nini kabla ya vita? Mnasemaje? Wasema ya Rasulullah tutoke. Wengine akasema la, ya Rasulullah tusitoke, tupigane hapa hapa. Rai alichukua shura kwanza, alichukua mashura, si ndio? Sasa isije ikaonekana kwa kipigo watu walichokipata pale kushauriana, kumbe ni jambo baya kweli kweli. Mwenyezi Mungu akarudisha pale, akamwambia washawiruhum fil amr, tena endelea kuwashauri katika mambo.
Sasa wewe kiongozi, kuwa na huruma na raia wako. Wewe mwalimu, wewe baba, kuwa na huruma na watoto wako. Wewe imamu, kuwa na huruma na maamuma wako. Kuwa mpole, kuwa na maneno mazuri, usiwe fedhuli. Wasamehe wakikukosea, wasamehe wakikukosea, tena waombee Mungu, waombee dua. Haya maneno sio anaambiwa mtume tu, anaambiwa kila mtu katika sisi. Waombee dua wakikukosea kwa Mwenyezi Mungu, waombee Mwenyezi Mungu awajalie kadha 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 kadha. Ndio unavyotakiwa, ndio hiyo ndio leadership. Kisha shawiruhum fil amr, washauri. Usikae ukawa arbitrary, ikawa mambo yako ni ile ni kubuldozi tu kitu bila ya kwa sababu unajiona wewe umefika pahala kila unachokitoa ni kizuri, watu wote wanaona wanakuheshimu, basi ukawa unafanya mambo bila. Ndio maana ukaona maraisi nani wanakuwa na maadvisor, falme wale na wanakuwa na maadvisor wao, kwa hapa mzee bwana unakwenda sivyo, hivi sio sawa, twende hivi, twende vile, twende vile, wanashauriana. Na kushauriana haina maana kwamba wewe huna akili ndio maana unapewa watu wakushauri. Mtume alikuwa na rajahatul aql, lakini ikifika pale anambia ashiru ilayya ya qaum, hebu nipeni ushauri wenu, mnasemaje kuhusu kitu kadha kadha. Lakini ushauri wenyewe ni katika mambo ambayo Qur'ani haikusema, ni mambo ya kawaida, jambo ambalo Qur'ani imeelekeza pale, hakuna kushauriana kwamba tufanye au tusifanye. Tunaelewana? Sasa kuna mambo mengine yanahitaji kushauriana, lakini kuna mambo ambayo hayahitaji kushauriana kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu kishaika misingi yake na kishaonyesha njia kwamba fanyeni moja, mbili, tatu. Kishaonyesha huko kwamba A, B, C fanyeni. Lakini kuna mambo yanahitaji kushauriana. Mtume alikuwa akiwashauri, aliwashauri katika vita vya Badr, akawashauri katika vita vya Uhud, na wanasema masahaba, wallahi ma raaina akthara mashura min an-nabi, hatukuona mtu mwenye kushauri sana watu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika washairi akasema, shawir innabat alayka naibatu wa in kunta min ahli almashurati fa innal ayna tara ma naa wa ma dana wa la tara nafsaha illa bimirati. Anasema shauri watu wako wenzako, hata kama wewe ndiyo mwenye kushauriwa. Si wewe ndo mtu akitaka kufanya jambo la twende kwa fulani bwana tukataka ushauri. Sasa ikiwa wewe ndo mwenye kushauriwa kila wakati, na wewe likikufika jambo, na wewe kawatake ushauri. Tena akija sema, bwana, si wenyewe tukitaka jambo tunakuja kuchukua ushauri kwako, wewe unakuja kwetu, na mshaurini na nyinyi. Tunaelewana? Wa innabat alayka naiba, hata likitokea jambo lolote shauri. Fa innal aina, kwa sababu hili jicho, tara madana wa manaa, jicho linaona mbali na karibu. Wala tara nafsaha illa bimirati, lakini jicho halijioni lenyewe mpaka kwa kioo. Chukue kioo ndo jicho litajiona, la basi ile hiyo ndo maana ya kushauri. Ile kioo ule ndo ushauri, kile kioo ndo anakushauri. Sasa hapo chini kidogo kuna alama nyeupe nyeupe, basi naam, jicho si linaona mbali, lakini linajiona lenyewe halijioni. Kwa sababu shauri, usiache kushauriana na wenzako. Kwa hiyo mashauri ni kitu kizuri, endeleeni Waislamu kushauriana, hata kama mlishauriana lakini mambo yamekaa kidogo vibaya, si kwa sababu ya ushauri ni mbaya, nyinyi mlikosea pahala fulani. Washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Mkisha shauriana sasa, mkiazimia mambo kuyafanya, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, msitegemee ule ushauri. Sasa umeona? Wala usitegemee vitu, wala usitegemee sababu, mtegemee Mwenyezi Mungu. Idha azamta, kisha azimia kufanya mambo baada ya kushauriana, ishatoka azima ni hili la kufanywa, tawakkal ala Allah, mtegemee nani? Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yuhibbul mutawakkilin, anawapenda watu wenye kumtegemea. Tawakkul ni kitu kikubwa sana, lakini kuna neno tawakul na tawakkul. Tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu ma'al akhdhi bil asbab, pamoja na kuchukua sababu. Kuchukua sababu kwa maana mimi mwana katika riziki yangu namtegemea Mwenyezi Mungu, Lakini sala unaenda kusali, unakamata jembe, unaenda zako shamba. Hizo ndo sababu za kupata nini? Riziki. Unatoka asubuhi unaenda kazini, bado unamtegemea Mungu, lakini unachukua sababu. Ndo maana ya kutawakal. Mbona huendi shamba kulima? Ah, sisi ndo wale tunamtegemea Mungu. Huendi kazini? Ah, Mungu ataleta riziki, sisi tunamtegemea yeye. Hufanyi kazi yoyote, lakini unasema unamtegemea Mwenyezi Mungu. Hapana, hiyo sio maana ya tawakkul. Haya maji haya ukisema namtegemea Mungu, unafikiri hii chupa itaruka ije mdomoni? Haiji, mpaka upeleke nini? Mkono. Ina maana ukipeleka mkono, hizi ndio sababu sasa za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na mtu yoyote ambaye anaweza kukaa mbele ya chakula, chakula hakiendi tu kwenye mdomo wake moja kwa moja, mpaka apeleke mkono na finyange tonge, na wengine na matonge robo kilo katika mkono apeleke. Sasa kama unamtegemea Mungu wewe kweli kweli, acha chakula kitumbukie ndani ya mdomo wako bila kupeleka. Zi akhdhu bil asbab ni ile harakati, tunafahamiana eh? Ndio maana yule hadithi Mtume sala salam alipojua na yule bwana ana ngamia, akamwambia Rasulullah, nimtegemee Mungu nimwache ngamia wangu au nimfunge nimtegemee Mwenyezi Mungu? Anasema aqilha wa tawakkal ala Allah, mfunge alafu useme namtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukija darsa na baskeli yako nyenga ile na sehewa, usiseme ah, mimi maadamu nasikiliza khutba hapa na darsa na Qur'ani, hii haina wasiwasi wote, Mungu atanilindia. Ukitoka haipo. Kwa hiyo ifunge kwanza, ujitahidi kuificha, alafu useme nimemtegemea Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu ma'al akhdhi bil asbab. Huwa sitaki kumwangalia mwenyekiti, najua nikimwangalia atasema basi imekwisha. Nitatoa kisa cha mwisho tu tumalize. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye anafahamu vibaya maana ya kutawakal. Siku hiyo akasema mimi niko msikitini tu, kazi yangu kutawakal ala Allah. Sasa amefunga siku hiyo, lakini hataki kufanya kazi apate futari wala nini. Sasa wakati wa magharib ameingia mtu pale anagawa tende. Yule bwana yuko pale na matasbihi yake na nini, anamtegemea Allah. Yule bwana akawa anagawa gawa tende, yeye yuko mbali kule, yule mtu hakumuona kwamba kule kuna mtu, akawagaia wale aliowaona, alafu basi watu wakapiga vizuri iftari yao wakamaliza. Yule bwana hakupata kwa siku ile. Akaamka siku ya pili, anamtegemea Mungu, njaa inamuuma kwa siku ya pili mfululizo, yuko msikitini tu pale. Bwana yule wa kapu la tende akaingia sasa kwa siku ile, akaingia yule bwana sasa, leo akinipita huyu kama hakuniona nitakufa na njaa, lakini ndo namtegemea Mungu, mtegemea Mungu. Yule bwana akapita na kapu lake akagawa wale wote waliowaona mbele kule akawagaia, bado anazo tena, lakini yule bwana kule nyuma hajamuona. Yule bwana kila akitoa macho hivi hanioni, akaa anapita mbele yake. Yule bwana kabidi ajikoze. Yule bwana kumbe yuko mtu hapa, akampeleke. Sasa ile ndo kutawakal kwenye ile kujikoza, ile ndo sababu za kutawakal. Kwa mtu asijifanye mcha Mungu sana, kando kakaa tu anaona riski itatoka mbinguni au wapi, bila kuchukua sababu za kutawakal. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla.